Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Neno la Mungu, chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Chakula cha ushindi. Neno la Mungu.
Karibu tena mtazamaji wetu. Mungu ametupa nafasi nyingine, bado niko na wageni wetu na tuna mada mezani. Mada yetu inasema maisha matakatifu. Nataka tuone, je, inawezekana kuishi maisha matakatifu? Kwa sababu tuko duniani eh. So nataka nijue, kwa sababu watu wengi wamekuwa na mtizamo kwamba ukiwa duniani ni ngumu kuwa mtakatifu, ni ngumu kumpendeza Mungu, ni ngumu kufanya mapenzi ya Mungu na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo nataka nijue mtizamo wenu ninyi binafsi kama watumishi wa Mungu, lakini pia mitizamo yetu haitakuwa nje ya neno la Mungu. Tuone kile neno la Mungu linasema, lakini pia tukilete kwenye uhalisia wa maisha ambayo tunaishi kila siku. Je, inawezekana kuishi maisha matakatifu? Swali langu hilo.
Inawezekana.
Ndiyo, inawezekana.
Ndiyo, inawezekana.
Ndiyo, inawezekana kuishi maisha matakatifu.
Ndiyo, inawezekana kuishi maisha matakatifu.
Watumishi wa Mungu hapa wanasema kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu. Labda nataka kujua kwa nini, mna ushahidi gani na mna uhakika gani? Ni kitu gani kinawapa confidence ya kuamini kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu? Naomba kujua kwa nini mnasema kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu.
Mimi nasema kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu kulingana na neno la Mungu kwenye Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema ya kwamba palikuwa na mtu jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mtu mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwa hiyo Ayubu aliweza kuwa mkamilifu akiwa hapa duniani, akawa na utimilifu akiwa hapa duniani, akawa ni mtu aliyeweza kuepuka uovu. Uovu unaepukwa, akaweza kuepuka uovu na akawa ni mcha Mungu akiwa hapa duniani.
Ndiyo.
Akawa mtu mkuu katika upande wote wa mashariki. Alikuwa anaishi upande wa mashariki. Kwa hiyo utakatifu inawezekana. Nikija kwenye mazingira ya leo, ni kweli utakatifu unawezekana kwa sababu tumeshajifunza neno la Mungu, tumeona kwamba alikuwepo huyo mtu anaitwa Ayubu, aliweza kuishi maisha matakatifu na mbinu alizozitumia ni kuepuka uovu. Kwa hiyo hata leo tunaweza kuepuka uovu. Kwa hiyo na ushahidi wa kutosha wa kibibilia na wa maisha yangu pia binafsi ya kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu.
Okay, kwa hiyo kumbe inawezekana mtu akaishi maisha matakatifu.
Kabisa.
Ndio, kuna mtu mwingine na ushahidi wa neno la Mungu, labda naye atuambie kwamba ana ushahidi gani, ni confidence gani anayo ambayo inamfanya aseme kwamba inawezekana kwenye dunia hii iliyojaa machafuko, tabia mbaya, mambo mengi maovu, kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu.
Okay. Inawezekana kuishi maisha matakatifu. Ukisoma katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 48, neno la Bwana linasema ya kwamba nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hili neno tumeandikiwa sisi ambao tumemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Inawezekana kuishi maisha matakatifu, lakini kwa yule mtu ambaye amempokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa mtu ambaye ameokoka, inawezekana kwa yeye kuishi maisha matakatifu, kwa sababu neno la Bwana linasema kilichozaliwa na roho ni nini? Ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni nini? Ni mwili. Kwa hiyo sisi ambao tumeokoka ni roho. Kwa hiyo kama ni roho, inawezekana kuishi kama Baba yetu wa mbinguni anavyotaka tuishi. Amen.
Okay, na mwingine labda ambaye ana ushahidi wa neno la Mungu anaweza kutuambia.
Mi pia na ushahidi kusema kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu kulingana na ile Mwanzo 1 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu akawaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mimi na wewe ni watu ambao ni mfano wa Mungu, kwamba tupo kama Mungu, tuna asili ya Mungu ndani yetu. Na asili ya Mungu mmoja wapo ni mtakatifu. Kwa hiyo kama tuliumbwa na Mungu ambaye ni mtakatifu, basi na mimi ni mtakatifu, ninaweza kuwa mtakatifu kama baba yangu.
Okay.
Kama kila mmoja anafuata DNA ya kitu fulani. Kwa mimi ni DNA ya Mungu, nina DNA ya Mungu ndani yangu.
Okay.
Kwa hiyo nina uwezo wa kuishi maisha matakatifu. Na pia neno la Mungu katika kitabu cha pili wa Korinto inasema kwamba Mtu akiwa ndani ya Yesu ya kale amepita na sasa amekuwa kiumbe kipya. Kwa mtu akiwa ndani ya Yesu ya kale yote inapita na ninakuwa na uwezo wa kuishi maisha matakatifu nikiwa ndani ya Yesu.
Okay. Sawa, Lili unasemaje?
Ukisoma kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3, Biblia inasema watakatifu waliopo duniani hao ndio bora, ndio walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Kwa hiyo utaona Mungu anajua watakatifu wapo duniani, ndio maana amesema anapendezwa nao watu wa namna hii. Kwa hiyo unaposema utakatifu hauwezekani, hapana, kwa sababu Mungu akitazama duniani anasema kuna watakatifu na ndio anapendezwa nao. Kwa hiyo inawezekana kuwa mtakatifu ukiwa hapa hapa duniani. Lakini utaona utakatifu ndio tiketi, Mungu anaonyesha kama tiketi ya kwenda mbinguni. Maana anasema katika Ibrania 12:14, tutafute kwa bidii kuwa na amani na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Ina maana kumbe maisha matakatifu ni hapa duniani na ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Usipokuwa nayo huendi. Kwa kumbe mpaka Mungu anasema na huo utakatifu ndio tiketi yenyewe. Ina maana usipokuwa nao utakatifu sasa hivi hapa mbinguni haiwezekani.
Okay, maana kumekuwa na mitizamo Lili ametufungua kwamba watakatifu wapo duniani, walioko duniani. Kuna watu wanaamini kwamba ukifa ndio unakuwa mtakatifu beti. Lakini kwa sasa hivi ambavyo uko duniani ni ngumu, na watu wana ushahidi wao ambao wao wenyewe sijajua wanautoa wapi. Lakini tukumbuke watu wa Mungu kwamba sisi tumezaliwa kwa neno la Mungu. Kwa mjibu wa Yakobo sura ya 1 mstari wa 18 anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli. Kwa hiyo Mungu alituzaa kwa neno lake. Maana yake kitu chochote nje ya neno la Mungu sio kweli. Kwa sababu neno la Mungu limesema kwamba kuna watakatifu wako duniani na hao ndio bora na hao ndio ambao Mungu anapendezwa nao. This is very amazing. Kwa hiyo inawezekana kuwa duniani na kuwa mtakatifu. Okay. Sasa mimi swali langu hapa linakuja kwamba kwa sisi vijana imekuwepo na maneno mengi sana. Oh, kama ni kijana ni ngumu kuishi maisha ya utakatifu, ni ngumu kwa sababu vijana, ujana maji ya moto, miili yetu inachemka na maneno mengine kama hayo. Na ninafurahi kwa sababu hapa niko na mabinti na ninyi ni vijana. Ninaomba mnipe ushahidi kutokana na maisha yenu halisi na kutokana na neno la Mungu pia kwamba is it possible, yani inawezekanaje kuishi maisha ya utakatifu kama kijana? Labda mtu anzie hapo.
Ukisoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 4, neno la Mungu linasema kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa kwa uweza mwili wako kijana kama kijana katika utakatifu na heshima.
Kwa hiyo kijana yeyote anaweza kuishi maisha matakatifu Okay.
kabisa.
Kwa sio jambo la option, ni kitu ambacho kinawezekana.
Hapana. Kabisa.
Inawezekanaje mimi nikakaa bila boyfriend, nikakaa bila kuwa na rafiki wa kiume? Yaani nielezeni inawezekanaje? Maana kuna mtu anatizama hapa anasema hawa wanazungumza hawajui, hawa hawajui. Naomba mtusaidie hapo, inakuwaje?
Inawezekana kabisa. Mimi kama binti ni kijana, ni kweli kuna vitu ambavyo kweli watu kwenye dunia wanasema oh, haiwezekani, lakini ukweli ni kwamba inawezekana. Kwa ushahidi wa neno la Mungu kutoka kwenye Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 24, neno la Mungu linasema hivi ya kwamba na hao walio wa Kristo wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya. Tiketi ya kuwa mimi ni wa Kristo, nimemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, tayari kuna neema na ule uwezo wa Mungu wa kiungu ndani yangu upo kwa ajili ya kuniwezesha mimi kushinda dhambi na kuyaona yote ya dunia haya na nikayapita hivi hivi. Kwa sababu nini? Uungu upo ndani yangu, Kristo yuko ndani yangu, Kristo ndio anayenimiliki mimi, na kama Kristo ananimiliki, kwa hiyo siwezi kwenda kinyume na mmiliki wangu. Mimi ni wakili wa Kristo, kwa hiyo siwezi nikafanya vitu kinyume na yule ambaye ni Bwana wangu. Kwa hiyo automatic najikuta kwamba neema yake inaniwezesha, maarifa ya neno la Mungu yanayotokana na neno la Mungu yananiwezesha mimi kuishi kwenye maisha matakatifu. Lakini pia kuishi maisha matakatifu kuna wajibu pia natakiwa nichukue. Wajibu ambao natakiwa kuchukua ni kule kujua kwamba natakiwa kuwajibika kwenye kutiisha mwili wangu, Tawala mawazo yangu.
Mm.
Ninapotawala mawazo yangu na kuutiisha mwili, kunanisaidia mimi hapa kuishi maisha matakatifu.
Mm. Sasa nitakurudia utuambie unatishaje mwili, yaani kwamba kuishi maisha matakatifu ni unamaanisha ni kwa bidii yako au ni kwa nini? Lilian, niliona ulikuwa una kitu cha kusema.
Ndiyo. Lakini pia maneno ya Mungu yanazidi kuwa wazi. Ukisoma waraka wa kwanza ya Yohana mstari wa sura ya 3 ukianzia mstari wa 6 mpaka 10, nitasoma kwa haraka haraka. Mstari wa 6 neno linasema, kila akae ndani yake hatendi dhambi. Akae ndani ya Mungu, ndani ya Kristo Yesu hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Mstari wa 7, watoto wadogo, mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Okay.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukajiweka mpaka hapo.
Mm.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, ni pamoja na dhambi.
Mm.
Ndio maana ukisoma Wakolosai 1 mstari wa 14 anasema tulihamishwa kutoka katika giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Mm.
Tulihamishwa kutoka katika giza. Giza ni pamoja na dhambi hayo yote. Tukahamishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake ambao ni ufalme wa nuru. Hivyo giza la aina yote halipaswi kuwa maisha yetu, tumeshatoka huko. Ndio sawa sana hapa kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi ya Ibilisi.
Mm.
Mstari wa 8 wa 9 anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi.
Come on. Mm-hmm.
Very powerful. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake.
Mm.
Ndio maana anasema kama Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo hapa duniani, sio mbinguni, hapa.
Mm. Mm.
Na anasema wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Mm.
Maandiko yako wazi, yako wazi.
Mm.
Ukiendelea mstari wa 10 anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao.
Mm.
Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Ina maana watoto wa Mungu ni dhahiri, wa Ibilisi ni dhahiri. Na utaona sifa ya Ibilisi, anatenda dhambi tangu mwanzo. Kwa hiyo kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Mm.
Kwa hiyo maisha yako sasa hivi angalia, kama unatenda dhambi usitaki mpaka malaika ashuke. Neno lipo wazi kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Tangu mwanzo. Wow, this is very amazing. Labda tunaposema maisha ya utakatifu tunamaanisha nini? Kuna mtu mwingine anasema mbona siwaelewi hawa? Ni maisha gani haya maisha ya utakatifu tunayoyazungumzia? Ni maisha gani? Ni maisha gani? Ni maisha tu ya kukaa tumejikunyata au ni maisha ya namna gani? Maisha ya utakatifu. Tumeshaona watu mmezungumzia kwamba inawezekana kuishi aina hii ya maisha haya na watu gani ambao ni wa Mungu na ambao sio, tukaona kwamba watakatifu inawezekana kuwa mtakatifu kuishi mbali na dhambi. Sasa maisha gani ya utakatifu ni nini? Maisha ya utakatifu ni nini? Nani anaweza kutupa definition nzuri kwamba tunapozungumzia maisha ya utakatifu tunamaanisha nini?
Okay, maisha matakatifu ni kuishi sasa na neno la Mungu. Yaani kuto kucompromise standards za neno la Mungu hata kama dunia au situation fulani inakufanya uescape au uishi kinyume na neno la Mungu.
Mm.
Ni ile hali ya kukubali kuongozwa na neno la Mungu, bila kuangalia dunia inasemaje au maarifa fulani yanasemaje, ni kuishi sasa na neno la Mungu linataka nini.
Mm. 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 Ndio maisha matakatifu. Okay.
Lakini pia tukirudi kwenye neno la Mungu, Mathayo 7 mstari wa 21, neno linasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maisha matakatifu ni kuishi sawa na mapenzi ya Mungu, kama tulivyoona kule katika kitabu cha Ibrania kwamba pasipokuwa na huo utakatifu hapana atakayemwona Bwana. Kumbe kwenda mbinguni, katika ufalme wa mbinguni, tiketi ni utakatifu. Na huku tunaona kwamba si kila anitaye Bwana Bwana atarithi ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Mungu ndio atakayeingia katika huo ufalme. Kumbe tunaona kwamba utakatifu kwenda mbinguni, kutenda mapenzi ya Mungu kwenda mbinguni. Kwa kuishi maisha matakatifu ni kuishi sawa na mapenzi ya Mungu.
Wow. Kwa kuishi maisha matakatifu ni maana yake ni kwamba kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kuishi sawa sawa. Mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu of course. Sawa, kwa hiyo tunazungumzia kwamba kuishi sawa sawa na neno la Mungu. Na kwa maneno mepesi tu, kwa sababu ya aina ya maisha tunayoishi au kwa dunia tuliyopo, tunamaanisha kuishi mbali na dhambi.
Kuishi mbali na dhambi, uwezo wa kushinda dhambi na kuishi katika hali ya usafi, katika hali ya haki na hali ya ukamilifu. Mtu anasema ukamilifu, hamna aliyekamilika. Sio kweli. Tumeona mtumishi wa Mungu amemzungumzia Ayubu, Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza na ule mstari wa 8 pia. Anasema mtu huyu alikuwa mtu mkamilifu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mstari wa kwanza ameelezewa na yule mwandishi wa kitabu. Lakini mstari wa 8 ni Mungu anamwambia shetani, anamwambia, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Hapana hata mmoja aliye kama yeye. Ni mtu mkamilifu, ni mmoja anayenicha na kuepukana na uovu. Kwa hiyo kumbe kuna watu Mungu anawajua kwamba wapo hapa duniani na wanaishi maisha ya usafi na utakatifu. Na ndio maana hiyo Zaburi 16:3 akaja akaeleza kwamba watakatifu walioko duniani hawa ndio bora na hawa ndio ninaopendezwa nao.
Wow.
Kumbe wapo.
Yes.
Kwa kama kuna mtu ambaye aishi maisha ya utakatifu ni yeye.
Ameamua.
Neno la Mungu limesema kabisa wazi kwamba wapo. Mungu mwenyewe anajivunia, anasema na tena hawa ni bora. Na hawa na kwa sababu kama ameweza kuishi maisha ya usafi katikati ya dunia iliyojaa uchafu, katikati ya dunia iliyojaa dhambi, bado akaweza ku maintain standard. Gloria amesema kwamba ku maintain standard za neno. Basi Mungu anasema hawa watu ni bora. Nilizungumzia vijana nikasema kwamba kama vijana inawezekanaje? Nina ushahidi wa neno la Mungu kutokana na Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14. Anasema nimewaandikia vijana. Cha kwanza, mna nguvu. Cha pili, mnalijua neno la Mungu, neno la Mungu linakaa ndani yenu. Karabashakata. Kama una neno la Mungu ndani yako, tayari una uwezo wa kushinda dhambi yoyote. Nasema tena, anasema mmemshinda yule mwovu. Kumbe hakuna mtu mwenye privilege ya kuishi maisha matakatifu kama kijana. Okay, kwa hiyo nitaka nijue hapo kwamba watu wanaosema kama binti utaishije bila girlfriend, bila boyfriend, kijana wa kiume utaishije? Lazima tu mwe mnafanya fanya hivyo, wakati huo unasubiria kuingia kwenye ndoa, wakati huo si unasubiri. Chenga ziko nyingi na mambo mengi ya hivyo. Kwa hiyo kama vijana wamepata ushahidi kutoka pia kwenu kwamba inawezekana kuishi maisha matakatifu.
Takatifu.
Wow. Sawa. Kwa hiyo tumeona kwamba neno la Mungu limetupa go ahead kwamba tunaweza kuishi maisha matakatifu. Swali langu lingine ambalo naweza nikawauliza mabinti wazuri, ni kwa namna gani mtu anaweza kuishi haya maisha ya utakatifu? Inaweza, yani kwa namna, kuna vitu gani vya kufanya labda, au inatokea tu automatic au inakuwaje? Tunataka nijue hapo kwamba ninawezaje kuishi maisha matakatifu, naweza nifanyeje sasa? Kuna mtu hapa anauliza anasema nifanyeje sasa, maana hao wanasema na mimi najua kabisa kwamba natenda dhambi, najua kabisa nina boyfriend, nifanyeje sasa? Nimejua sio sahihi. Neno la Mungu limesema kila mtu asubiri mpaka wakati, msiamchochee mapenzi mpaka akiona vyema. Maana yake ndio maana inaitwa tendo la ndoa, kwamba kwa mfano kwa dhambi ya uzinzi, kwamba mpaka ukiingia kwenye ndoa. Sasa je, mimi nafanya na sipo kwenye ndoa, nifanyeje? Ni kweli mimi ni muongo, najijua kabisa, nifanyeje sasa na mimi niwe kama mabinti wanavyosema kwamba inawezekana, nifanyeje? Aha.
Kitu cha kwanza kama mimi au wewe huwezi kuishi maisha matakatifu ni kujua neno la Mungu na kulitii neno. Ukisoma Zaburi 119 mstari wa 9, neno la Mungu linasema kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kulitii na kulifuata neno la Mungu. Kwa ili mimi na wewe tuweze kuishi maisha matakatifu, inabidi tuwe watu wa neno. Pasipo neno hatuwezi kuishi maisha matakatifu. Naposema neno, sio neno lile la kwenye Biblia. Neno ambalo litakusaidia wewe kuishi maisha matakatifu ni ile neno ambalo umeweka moyoni mwako. Zaburi 119:11 inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana, ili nisitende dhambi. Inawezekana kweli una Biblia ndani, lakini kama neno la Mungu lingine aliko ndani ya moyo wako, inaonyesha kwamba utakutana na mazingira ambayo itakusababisha utende dhambi. Labda umekutana na mazingira ambayo yanakutaka wewe utoe rushwa, hafu hujui kama neno la Mungu linazungumzia rushwa moyoni mwako. Lakini nikutana na maeneo kama hayo au mazingira kama hayo, kwa neno la Mungu litanikumbusha ambao liko ndani ya moyo wangu, sio ambao liko katika Biblia, ambao liko katika moyoni mwangu, ndio linisaidia kwamba hakuna rushwa, hakuna uasherati, hakuna uzinzi. Kwa jambo la kwanza, mimi kama kijana, kama binti au wewe uweze kuishi matakatifu ni kulijua neno la Mungu, kulitii na kulifuata na kuliishi tu. Amen.
Na hapa tuzungumzie vijana tu, tunazungumzia watu wa rika zote, watu wa jinsia zote, watu wa namna zote. Maisha matakatifu sio kwa ajili ya vijana tu, kwa sababu kuna watu ambao sio vijana, umri umeenda na bado wanacheza na dhambi. Kwa hiyo hapa ni kila mtu. Nimejaribu kuiwekea hiyo ya vijana kwa sababu ndio watu wenye visingizio sana, lakini hapa tunapozungumzia maisha matakatifu ni kwa kila mmoja. Anyway, nani mwingine anaweza kutuambia tunawezaje kuishi maisha ya utakatifu?
Kitu kinachoweza kutusaidia kuishi maisha matakatifu, cha kwanza ni kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Okay.
Kuokoka. Neno la Mungu katika Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema kwamba kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukaishi maisha matakatifu kama hujafanyaje, hujampokea Yesu, kwa sababu Yesu ni roho. Na sisi tukizaliwa mara ya pili tunakuwa nini? Tunakuwa pia ni roho. Kwa hiyo lazima tufanyaje? Tumpokee Bwana Yesu ili atupe uweza na nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Katika akili za kibinadamu ni vigumu kuishi maisha matakatifu. Ni vigumu sana. Ndio maana tukimpokea Yesu anatupa uweza, anatupa nguvu za kushinda dhambi. Ile kiu ya dhambi inaondoka automatically. Amen.
Okay. Kwa mjibu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 14, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu.
Na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo.
Pendo la namna gani Baba tuitwe wana tulivyo.
Kwa hiyo cha kwanza lazima ukubali kuzaliwa mara ya pili au kuokoka ili uitwe mwana wa Mungu. Na ukishakuwa mtoto wa Mungu, maana yake utakuwa kama Baba, kwa sababu anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15. Ndivyo neno la Mungu linasema mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu.
Mtakatifu.
Okay. Lakini pia tukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4 na mstari wa 17, mstari wa 4 anasema kwamba aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko aliyeko katika ulimwenguni. Lakini mstari wa 17 anasema kwamba katika haya yote tumewekewa haya mambo yote ili kusudi tuwe na ujasiri siku ya hukumu, kwa sababu kama yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Kwa hiyo inawezekana ukawa ulimwenguni na ukaishi maisha matakatifu. Kwa hiyo mtu akishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, inawezekana kabisa kuishi maisha matakatifu.